Yanga ipo kileleni mwa ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pamoja na mafanikio hayo bado safu yake ya ushambuliaji inazua maswali mengi, kwani licha ya safu yake ya ushambuliaji kuundwa na wachezaji kutoka mataifa mbalimbali, bado wastani wake wa kufunga magoli uko chini. Hapa ndiyo Yanga inapoamua kuchukua uamuzi mzito wa kushusha kifaa kipya kutoka Burundi. Naam, huyu ni Saidi Ntibanzonkiza. Striker huyu anakumbukwa na Watanzania kutokana na goli lake alilofunga dhidi ya Taifa Stars katika mechi ya kirafiki. Hata hivyo, bao hilo moja dhidi ya Taifa Stars halitoshi kumtambulisha Mrundi huyu katika ligi kuu ya Tanzania yenye ushindani wa aina yake Afrika Mashariki. Hii ndiyo maana inatulazimu kukupa wasifu wa striker huyu, na wewe sasa kwenye comment tuambie, je, anakuja kutoa majawabu kwa viongozi na wananchi kwa ujumla kuhusu upachikaji magoli? Je, Saidi Ntibanzonkiza ni nani haswa? Saidi Ntibanzonkiza amezaliwa mnamo Mei Mosi mwaka 1987 wakati wafanyakazi nchini Burundi wakiungana na wengine duniani kuadhimisha siku ya wafanyakazi Bujumbura. Familia ya Saidi Burundi inafurahia kumpata mtoto mwanaume, japo hawakufahamu kama atakuja kuwa mwanasoka maarufu na mkali ambaye Yanga wamemtolea jicho kama ambavyo hivi sasa wamempa mkataba. Mshambuliaji huyu ambaye kwa sasa ana miaka 33, ana urefu wa mita 1 na sentimita 70 na anatumia mguu wake wa kulia kupachika magoli. Ana uzito wa kilogramu 64. Kwa mujibu wa taarifa kumhusu mshambuliaji huyu mwenye uwezo wa kucheza akitokea wingi wa kushoto, ajenti wake ni Elite Soccer Sar. Hadi anasajiliwa na Yanga, nyota huyu alikuwa anaichezea Vital O ya Burundi kwa mujibu wa mtandao wa goal.com. Mnamo Februari 10 ya mwaka 2017, Ntibanzonkiza alisaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya Kaisar Kyzylorda inayoshiriki ligi kuu ya Kazakhstan baada ya mkataba wake kukamilika. Alirejea nyumbani kwao huko Bujumbura na kisha kujiunga na klabu yake ya awali ya Vital O ambako Yanga ndipo walipompatia. Na hii ni historia ya Saidi Ntibanzonkiza. Mimi ni Maria Kalonga kutokea Daily News Digital. Kubwa tu usiache kusubscribe, kulike, share na comment ili basi makala ndogo ndogo kama hizi zisiweze kukupita kutoka Daily News Digital.